Mimi nimeshukuru sana na kupata mawazo ya watu mbalimbali na kutokana na huyu kijana wangu, yani ni mjukuu. Nilishukuru sana kwa sababu niliposikia kwamba nimpeleke TPC akafanyiwe hiyo operation, nilifurahi sana, niliondoka. Lakini baada ya kuweza kukaa siku mbili tatu pale TPC, siku ya tatu yake ile ndio alimfanyia hiyo operation. Lakini alivyotolewa tu kule theater kule kuja kumleta pale, mimi machozi yaliniteremka kwa sababu niliona kama mtoto hazinduki. Kwa leo nilifurahi baada ya kukaa, kulala, kuamka. Nilishukuru sana na kuweza kumhudumia kwa kila namna, kwa sababu alivyokuwa amefanyiwa alikuwa anatapika sana. Kwa hiyo nilikuwa nachukua ile damu napeleka kusafisha, narudisha. Anashikwa mara akashikwa kwikwi, hajala chakula. Nikawa ile imani ilikuwa inataka kunitoka, lakini baadaye nilifurahi zaidi baada ya kuzinduka. Nilifurahi, nikawa namhudumia vizuri kama kawaida. Baada ya kesho yake aliendelea kuwa vizuri na namlisha chakula, anakula. Nilifurahi sana. Kwa leo mimi sina jinsi ya kuweza kufurahi zaidi isipokuwa malipo yako kwa Mwenyezi Mungu, maana mimi siwezi kutoa maamuzi. Kwa leo nimeshukuru mpaka sasa hivi mtoto wangu anaongea, namsikia vizuri. Wakati alikuwa simsikii, lakini sasa hivi namsikia vizuri na yuko vizuri, anacheka, anatabasamu. Nikafurahi pia. Nashukuru sana katika madaktari walivyomshughulikia, nimeshukuru zaidi na sina la kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo atakayewalipa. Sina la zaidi, nimefurahi.
Kuna maneno mengine kama baba, mama, babu, bibi, nilikuwa siwezi